Mheshimiwa mgeni rasmi, kadi hii hutumika kwenye kutuma pesa, kupokea pesa, kutoa pesa, kufanya miamala ya kibenki, kulipia matumizi ya ving'amuzi vyote, mfano ving'amuzi vya Azam TV na kadhalika, kufanya malipo ya luku, kufanya malipo ya serikali na malipo mengine mengi. Kadi hii ina hatua muhimu za awali ambazo kwanza ni mwananchi kutembelea wakala wa Gusa aliyepo kijijini kwake akiwa na nambari ya NIDA na nambari ya simu ya mtandao wowote Tanzania. Wakala atamsajili mteja na kuiwezesha namba yake kuwa na akaunti ya AzamPesa. Kisha ataunganisha kadi ya Gusa na akaunti ya AzamPesa ya mteja husika kwa kutumia kifaa cha AzamPesa kituo cha mauzo, yaani POS. Baada ya usajili kufanikiwa, mteja anaweza kuanza kutumia huduma mara moja. Mteja akitumiwa pesa kwenye akaunti yake ya AzamPesa au akitaka kufanya miamala yoyote, atachukua kadi yake ya Gusa na kwenda kwa AzamPesa Gusa wakala. Mteja atalazimika kuchagua huduma anayohitaji na kumtaarifu AzamPesa Gusa wakala. Baada ya hapo, mteja ataruhusiwa kugusa kadi yake na Gusa kwenye kifaa cha AzamPesa POS. Mteja atalazimika kuweka namba yake ya siri ili aweze kuingia kwenye akaunti yake ya AzamPesa, na baada ya hapo wakala ataweza kufanikisha muamala wa huduma anayohitaji mteja.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.